Jina lako, hebu toa na kofia kabisa wakuone watu.
Asante baba Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa baba, rais wetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, ninasimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Kasharunga, unatujua vizuri. Miaka 10 tumekuwa kwenye upinzani, lakini mwaka huu sisi letu ni shukurani kwako, kwa sababu pamoja na kuwa chama cha upinzani kimeongoza miaka 10 hukutubagua. Nianze kutaja shukurani. Kituo cha afya Kimeya baba, umetumbukiza milioni zaidi ya 500. Sasa hivi huduma ya upasuaji na damu inaendelea. Elimu kwa wote kwenye sekondari yetu baba, umetumbukiza pesa, watoto wanasoma. Makofi kwa Magufuli, nani kama Magufuli? Kwenye shule zetu za misingi Kiamyarwa, ujenzi unaendelea wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu, mpigieni makofi Magufuli. Zahanati ujenzi unaendelea na ukarabati, jamani tumpigie makofi maelfu, makofi ya maelfu. Mheshimiwa baba, nisiongee mengi, langu ni moja. Ninainua mkono wangu kumuomba Mwenyezi Mungu atuhurumie kwa kosa tulilolifanya. Miaka 10 iliyopita tumejiweka lockdown, lakini hukutubagua, ulisema wale ni watu wa Mungu. Unamwaga pesa, maendeleo yanafanyika. Mradi wa maji Kimeya Kasharunga umetumbukiza pesa hadi inafanya kazi sasa hivi. Haya, sasa hivi kuna kwenye bajeti mpya tayari kuna milioni 600 na zaidi kwa ajili ya tanki kubwa la maji litakalohudumia kata mbili, Kasharunga na Rwanda. Makofi kwa Magufuli. Mheshimiwa, jamani, ninaomba kura zote mwaka huu tumthibitishie kipenzi chetu kwamba sisi sasa hivi Chadema kwisha. Watakao kura tunyoshe mikono jamani. Mheshimiwa, mwaka huu usilete masanduku, ulete madiaba, ulete masandarusi yote yatajaa kura. Ninaomba kura za mbunge wa CCM watakayempa kura, naomba tunyoshe mikono. Haya, najiombea na mimi kura jamani, watakaonipa kura tunyoshe mikono. Magufuli oye! CCM oye!
Haya, asante sana. Unaitwa nani jina?
Naitwa Teobald Tuliongea Mikaeli, jina maarufu Kura Ndege.
Wangapi watampa kura kwa Ndege? Asante sana kwa kweli, wewe unafaa kweli udiwani hapa. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa diwani, nitakusapoti sana wakikuchagua. Ninafahamu bado zipo kero kadhaa, naomba usimame hapo hapo.